Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu.
Sema amina iliyoshiba kabisa.
Amen.
Sema sikio la Roho Mtakatifu, elimu ya Roho Mtakatifu, chuo cha Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Juzi tulikuwa na somo linasema macho ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Leo tuna sikio la Roho Mtakatifu.
Amina.
Watu wengi sana hawana sikio la Roho Mtakatifu, hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Wamekuwa na masikio yanayosikizishwa mambo ya kichawi, sauti za ushirikina, sauti za uganga, sauti za majini, sauti za wafu, na zimeeneza uchawi kwenye maisha yao na kuzidi kuwagandamiza.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Leo nataka kulipandisha sikio lako juu, badala ya kusikia mambo ya chini, lianze kusikia mambo ya juu.
Leo. Amina.
Na baada ya kusikia mambo ya juu, kuanzia hapo hautakuwa wa chini tena, utakuwa wewe ni wa juu.
Amen. Ndio.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 7, sura ya 2 mstari wa 7 na Ufunuo hiyo 13 na mstari wa 9, kwa spidi kidogo.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Yeye aliyo na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye afanye nini?
Na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Anasema kanisa kabla halijawa jengo ni mtu.
Amen. Amina. Amen.
Hebu sema amina iliyoshiba popote ulipo.
Amina.
Kanisa kabla halijawa jengo ni binadamu.
Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Na Roho Mungu huwa anaongea na kanisa, anaongea na mtu.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Yesu akumwambia Petro kwamba nitajenga jengo la mabati.
Hapana.
Alimwambia juu yako nitajenga kanisa, ndani yako nitajenga kanisa.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Kanisa kabla halijawa na kimvuli, mahali penye hema, mahali penye kujificha baridi, kujificha mvua, kujificha jua, huwa linakuwa kwanza ndani ya moyo wako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Na ukiisha kuonesha utukufu wa Yesu ndani yako, unaamua kulitoa nje, kulitengenezea madhabahu na mahali pa kujifunika jua na mvua na kujistiri kwa ajili ya ibada.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sasa huyu kanisa la kwanza ni wewe, na Roho aongei na jengo, anaongea na wewe.
Amen. Amen.
Yeye aliye na sikio na asikie maneno anayoiambia kanisa Roho.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Kumbe kuna watu wana sikio na watu wengine hawana masikio.
Ndio. Amen. Amina.
Amina yako mbona imekuwa kama imerogwa? Pigie Bwana makofi mengi popote pale ulipo.
Amina.
Isaya 43 na mstari ule wa 9. Hebu soma.
Amen. Kitabu cha Isaya 43 na mstari wa 9. Nasoma katika jina la Yesu. Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakusanyike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao.
Soma mstari wa 8.
Amen. Mstari wa 8. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio.
Leta vipofu walio na macho.
Amen.
Yaani ni watu wana macho lakini ni vipofu.
Ndio. Amen.
Hawaoni zaidi ya pale wanapoona.
Amina.
Ni viziwi lakini wana masikio.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sikio lako kama alimsikii Roho Mtakatifu, wewe ni kiziwi.
Amina. Amina.
Leo tuna watu vipofu, ni vipofu waombaji, hawaoni wanachokiomba.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Katika maandiko matakatifu, manabii na mitume walipewa macho mambo matatu: sikio na jicho na kinywa.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sikio likisikia anasema, jicho likiona anaona, anasema.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Nilikuwa katika roho nikasikia sauti ikisema, ikiniambia.
Amina. Amen. Amina.
Nilikuwa katika maono nikaona, natazama mnyama anatoka kwenye bahari.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndiyo maeneo Mungu aliyajali sana kwa watumishi wake.
Amen. Amina.
Ile amina yako itakuwa imechakachuliwa, haina nguvu mbele za Bwana.
Amina.
Pigie Yesu makofi popote ulipo. Ufunuo ukisoma 13.
Kitabu cha Ufunuo 13 13 mstari wa 9 inasema, Amen. Inasema mtu akiwa na sikio asikie. Mstari wa 10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Yeye aliye na sikio na asikie.
Amen. Amina.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Maadui wanapokupangia vikao, ni sharti wasikie wakiwa kwenye vikao vyao.
Amina.
Na leo hatutakuwa na somo kubwa, ila kilichopo, utakapotoka hapa utaondoka umechomekwa masikio mapya.
Amina. Ndio. Hapana. Ndio. Leo. Amen. Asante sana Bwana Yesu.
Watu wengi wamekuwa wakiota wanaongea na simu kwenye ndoto, au simu zikiwa zinaita kwenye ndoto.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ni Mungu anataka kukupa masikio ya kiroho, simu ya ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Akisema kule mbinguni na wewe huku unasikia, akiita huku duniani na wewe unasikia, akitoa maagizo na wewe unasikia.
Amina. Amen. Amen.
Ndio kwa maana unaota simu inaita au unaongea na simu usingizini.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Ni alama ya simu ya rohoni au mawasiliano ya La kiroho.
Amen. Amina. Asante sana Bwana Yesu.
Ukipiga makofi madogo utakuwa umeshalogwa. Nasema ukichapa makofi madogo utakuwa umeshakamatwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Uko tayari kupokea sikio la rohoni?
Amen.
Uko tayari kupewa sikio la rohoni?
Amina.
Uko tayari kupokea sikio la rohoni?
Amen.
Toka awali Mungu aliwapaka manabii damu kwenye ncha ya sikio.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Na mafuta kwenye ncha ya sikio.
Amen. Amina.
Ili kuliweka wakfu sikio lake liweze kusikia tu sauti kutoka kwa Bwana.
Amen. Amina.
Leo kuna uchawi wa sauti.
Amen.
Mchawi anaweza akaita.
Amina.
Akaita. Alfonsi.
Amen. Amina.
Ukiitika, umelogwa.
My Lord. Amina.
Ni uchawi wa sauti.
Amen.
Nasema amina popote ulipo.
Amina.
Ndio maana ni sharti tuyavushe masikio yako, tuyapeleke kwenye sikio la Roho Mtakatifu.
Lazima. Amen.
Manake ipokee usaidizi.
Amina.
Itoke kwenye level ya kawaida ambayo inapokea sauti za majini, sauti za wachawi ambazo ni za kukugandamiza na kuvuruga ufahamu wako na akili zako na kuvuruga mwelekeo wa maisha yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna watu waliwahi kusikia sauti, anapita barabarani, anasikia mtu anamwita, akigeuka haoni mtu, akigeuka arudi anapoelekea, anashangaa amesahau alikokuwa anaenda.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. My Lord.
Huu ni uchawi wa sauti.
Amina.
Uchawi wa sauti unaweza ukatumia mnyama.
Amen. Amina.
Ukasikia paka, wow, umelogwa.
Amen. My Lord. Amina.
Unaweza ukasikia panya analia usiku mlio wa ajabu, au ndege au mnyama wa ajabu.
Amen. Amina. Amen.
Ile sauti ikija inakupa hofu.
Amen. Amina.
Unaanza kusema ni nani?
Amen.
Ameni, unaanza kuzunguka, kufungua milango, madirisha, kukagua.
Amina. Amen. Oh. Amen.
Unajua kwamba ile sauti ni uchawi kamili, imelengwa kuja kukuloga.
Amina. Amen. Amina. Asante.
Watu wengi wanafikiri uchawi ni mpaka ulishwe.
Hapana.
Hata mtu akikusemesha tu.
Amen.
Huyu jamaa aliyoko hapa, hebu njoo.
Asante Baba.
Baada ya yule mganga kukupigia simu, ulisikia nini?
Nilisikia Korani tunaongea.
Baada ya hapo uliona nini?
Kuna kitu kiingia kwenye masikio.
Kiliingia kwenye masikio. Kuanzia hapo ukaanza matatizo.
Kilikuwa
Ni wa sauti tu.
Amen.
Huu ni uchawi wa sauti, simu ya kawaida hii ya mkononi.
Amen. Amina.
Ndio maana kila mtu anayekupigia simu, kitambo hajakuwa hujasema halo, kemea kwanza.
Ndio. Amen. Amina. Asante Baba kwa neno.
Kwa sababu watu wengine wanaloga kupitia simu.
Amen.
Unaweza ukakakuomba ni mchawi anataka alale na wewe au akuloge kupitia zinaa.
Amen. Amina. Amen.
Ukimwona uso kwa uso humtaki, moyo unakataa.
Amina. Amen.
Lakini akikuomba namba ya simu, ukimpokelea tu, halo, unakuwa wa baridi, unakubaliana naye, umeenda na maji.
Ndio. Amen. Oh. My Lord. My Lord. Asante Baba kwa neno.
Hapo hapo.
Hizi simu zimeloga wengi.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Simu zimeloga wengi.
Amen.
Kwa kutongozwa.
Amina.
Mtu anakukuta leo, nipe namba yako ya simu tafadhali.
My Lord.
Wewe nani?
Oh.
Upeleke wapi?
Wapi?
Na ninyi mabinti, msijilegeze legeze.
Amen. Amina.
Mtu akikupigia hata kama ni mzee, anaanza kuongea kama malaika
Amen. My Lord.
ili umuone Elsa. Kumbe ametumwa.
Na mganga wake anasema, Bwana, wakikuona na uzee wako hawatakupenda, umezeeka, ila sauti yako wakikusikia tu alo alo, wananywea.
Amen. Amen. My Lord.
Hapo mabinti mbona mnakaa kimya?
Amina.
Hapo amina zote huwa zinadisappear.
Amen.
Sema amina iliyoshiba popote ulipo.
Amina.
Hebu sema kila uchawi ulionivamia kupitia sauti, sema leo naharibiwa, sema leo nadhoofishwa, sema leo naangamizwa, sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kila uchawi ulionivamia kupitia sauti, leo naharibiwa, leo nadhoofishwa, leo naangamizwa, Jina la Yesu.
Makofi mengi kwa Bwana.
Amina.
Roho Mtakatifu anapotaka kukuinua, anakupa sikio la rohoni, uanze kufuata maelekezo.
Amen. Amin. Amen.
Mtu aitwaye Ibrahim, wakati alipokuwa kwenye nchi ya laana ya baba yake, Mungu alimpa masikio ya roho, akamwita Ibrahim, ondoka katika nchi ya baba yako, nataka kwenda kukubariki, kukufanya kuwa taifa kubwa.
Ndio. Amin. Amen. Amina. Toka. Amen. Amin.
Hakuona chochote, alimpa tu sauti.
Hapana. Amen.
Na alipoitii ile sauti ilikuwa na upako, ilikuwa na nguvu.
Ndio. Amen.
Ibrahimu alikatazwa na baba yake, anamwambia unaitwa na majitu hayaonekani, hayaeleweki, sisi hatuyajui, wewe unaenda.
Amen. Amina. Amin.
Anasema hii sauti imenipa uhakika, na ninavyoiona ni sauti ya Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amina. Amina. Amina.
Akaacha baba yake, mama yake, ndugu zake, urithi wote, akafuata sauti ya Bwana.
Wote. Amen.
Kama hakuwa na sikio la roho, leo tusingekuwa na baba wa imani aitwaye Ibrahim.
Amin. Amina. Amen.
Ni kwa sababu ya sikio la roho.
Amina.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Makofi, makofi. Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 3 na Warumi sura ya 11:8.
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Nazareti. Maana utakuja wakati watapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi. Jipatia walimu.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3.
Amina. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Watayakataa mafundisho yenye uzima.
Amen.
Endelea.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Hebu sema masikio ya utafiti.
Masikio ya utafiti.
Kuna watu wamepewa masikio ya utafiti.
Amen.
Wako humu ndani.
Amin.
Kila anachosikiliza Ana Isaya, hebu wasomee Isaya.
Ndio.
Isaya 66 na mstari wa 2.
Amen. Isaya 66 na mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Nazareti. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Ni mtu gani ninamwangalia?
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, Hebu sema atetemekaye.
Atetemekaye asikiapo Neno langu.
asikiapo neno langu. Imani huja kwa kusikia.
Amen.
Na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Amina.
Kama hauna moyo wa unyenyekevu na kutetemeka unaposikia neno la Bwana, uwe na uhakika una sikio la utafiti, haujawa na sikio la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uko tayari kuanza kupokea maelekezo kutoka kwa Yesu Kristo? Uanze kupokea maelekezo kutoka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana anasema, ndio, mtu huyu ndiye nitakayemtazama.
Amina.
Mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amen.
Asikiapo.
Amina.
Hebu jiangalie ulivyokaa tu kwenye kiti.
Amen.
Hiyo design uliokaa.
Sema Baba tupone.
Uniambie kwamba unasikiliza hiki kitu umekalia kama kiti cha nyumbani kwako, cha ofisini, au umekaa kama kiti cha madhabahu cha kikuhani. Lazima ujue kutofautisha vitu.
Amina.
Ukikalia kiti cha ofisini zunguka kama unavyotaka.
Asante Baba.
Ukikalia kiti cha nyumbani kwako zunguka kama lala kama unavyotaka.
Asante Baba kwa neno.
Lakini ukishaingia kanisani, hiki ni kiti kinunakalia kupokea maelekezo kutoka kwa Yesu Kristo.
Hapa Baba.
Kwa hiyo ni lazima ukae kiroho. Umekuja Yesu akuangalie, na yeye anasema mtu nitakayemwangalia ni yule mtu ambaye asikiapo neno langu anatetemeka.
Amen. Amina.
Bwana anasema mtu yule ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mawe.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ukaipiga ile nyumba isipoteze mwelekeo, kwa sababu imejengwa kwenye msingi ulio imara. Lazima ujifunze kuwa na sikio la Roho Mtakatifu.
Amina.
Unapokuja usitazame tu, usijaribu tu kuona nini kinatokea.
Amen. Hapana.
Njoo kuja kumsikiliza Yesu ana nini juu ya maisha yako.
Amen. Asante.
Ana maelekezo gani juu ya msimu ulioko mbele yako?
Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Ninyi waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, mwafanya vyema.
Amen.
Mashetani wanaamini na kutetemeka.
Amina.
Wanatetemeka wanapomsikia neno la Yesu.
Amen.
Lakini wale walioumbwa kwa sura na mfano wake ni watu wamekaa, neno hawataki, daftari hawataki, Biblia hawataki, ila maombi wanataka.
Sisi. Amen. Sisi. Sisi. Amen. My Lord.
Huwezi kusema mimi nakula mchuzi wa ng'ombe ila nyama ya ng'ombe sitaki.
Amina. Amen. Haiwezekani.
Utatakaje maombi Yesu hutaki?
Haiwezekani Haiwezekani.
Neno lake hulitaki? Asilimia kubwa ukichunguza watu humu wanatamani, wanataka tu mahubiri ikatike wakanyage mafuta.
Amen. Amina. Kabisa Baba.
Tayari kusikia sikio la rohoni.
Nipo tayari.
Niliona Bwana akileta baraka nyingi, lakini awape wakina nani?
Amen.
Kwa sababu pesa ya Yesu inategemea maelekezo kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Siku moja Petro baada ya kuvua samaki bila kupata chochote, akasema kwa sauti yako, kwa maelekezo yako nitashusha tena nyavu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Baada ya kushusha nyavu kwa maelekezo ya Yesu, samaki walitoka pembe zote za bahari, wakajaa kwenye chombo, wakajaa kwenye nyavu.
Amina. Amen. Amen. Amina, amina. Amen.
Walipopakua samaki na chombo kikataka kuzama.
Amina.
Huyu unayesikiliza maagizo yake, fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, viumbe vyote hata vya baharini, akiamua kuviamuru vije kwako vinakuja.
Amen. Amina. Zote. Vyote. My Lord.
Utajiri akiuamuru unakuja, ili mradi uwe msikilizaji wa maagizo yake.
Amen. Amina, amina, amina. Amen.
Watu hawataki kusikia maelekezo kutoka kwa Yesu.
Amina.
Tajiri mmoja Yesu aliingilia utajiri wake, ampe maelekezo, akamwambia unazijua amri?
Amen. Amina. Amen.
Asema hizo amri niliamrishwaga, nilizisikia toka zamani.
Zote.
Akamwambia yule yule aliyekupa amri kwamba usiibe, usizini, leo tena ana sauti na amri juu ya mali zako.
Yule yule. Yule yule. Yule yule. Amen.
Uza ulicho nacho, wape maskini, alafu njoo unifuate.
Amina. Amen.
Maandiko yanasema akasema kwa amri ya hela. Hiyo hapana.
Oh, oh.
Yesu akarudi akasema jinsi gani ilivyo vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Sio kwamba Yesu hawataki matajiri, kwa sababu matajiri hawataki sauti ya Mungu juu ya mali zao.
Hapana. Amen. Asante Bwana Yesu.
Hawataki kupokea maelekezo.
Amen.
Siku zote matajiri hawatoagi zaka.
Amen.
Wanaotoa zaka ni watu wa chini.
Amina.
Maskini.
Amen.
Na inawezekana kama una mizimu ya kwenu, siku ambapo utakapopewa pesa nyingi ukagarambuka hata kuleta zaka, si una mzimu wa kwenu?
Amina. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Petro alipotumwa mara ya pili baada ya kutoka baharini, Yesu alimwambia nenda baharini, chukua ndoana, nenda kaitupe.
Ndio. Amen. Nenda. Nenda. Amen.
Yule samaki atakuwa wa kwanza kuzuka.
Yule.
Fungua kinywa chake, utakuta fedha, na ukiisha kuikuta, nenda kalipe kwa ajili yangu na wewe mwenyewe.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Mara ya kwanza Petro anapewa maelekezo ya kiuchumi kwamba fedha inayokuja kwako sasa hivi si yako, ni yangu na wewe.
Amina. Amina. Ndio. Hapana. Amen.
Kwanza lipa kwa ajili yangu na wewe mwenyewe ujilipie.
Amina. Asante Bwana Yesu kwa neno.
Kama unataka kuendesha uchumi wako kama zamani, hautafanikiwa kwa Yesu.
Amen. Amina.
Ukija kwa Yesu, ni sharti ujifunze kusikia sauti yake, akupe maagizo.
Ndio.
Fedha aliyoleta kwenye akaunti yako anataka ufanye nini?
Amina. Amen.
Uko tayari kupokea maelekezo kutoka kwake?
Amina. Asante Bwana Yesu.
Niliona baraka nyingi sana zinakuja juu yetu,
Amen.
lakini Bwana akaniambia wafundishe hawa watu waanze kufuata maelekezo, kusikia sauti yangu,
Amina. Amen. Amina.
kwa sababu unapomkosea Yesu kwenye fedha, mawili, moja ufe au ufe kiuchumi moja kwa moja.
Amen. Amina. Amen. Amina. My Lord.
Anania na Safira alimkosea Yesu kwenye sadaka na alikufa pale pale.
Amen. Amina. Amina. My Lord.
Petro anamwambia hukumnidanganya mwanadamu, umemdanganya nani? Yesu. Kwa sababu hiyo utakufa.
Amen. Amen.
Akaanguka, akafa.
My Lord.
Watu wengi wameanguka kiuchumi, kwenye maendeleo, kwenye nafasi walizokuwa nazo, leo wamekuwa mkia kwa sababu hawakutaka kusikia sauti ya Bwana wakati alipowapa nafasi, alipowapa cheo, alipowapa kazi.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Cheo.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amen. Amina.
Kuna watu wako humu ndani kuanzia leo wanaenda kupata kazi, na kazi ukipata mshahara, anza kutega sikio kusikia Yesu anataka ufanye nini.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Usikimbilie kufanya mambo yako binafsi.
Hapana. Amen.
Njoo. Njoo. Wewe. Wewe. Kuna mtandao. Yes. Huko ndani lazima tuuzime.
Pigia Yesu makofi makubwa wewe. Yes.
Unamfahamu? Unamjua? Wewe unaitwa nani?
Kula kula ndio.
Eh? Good luck. Unaishi wapi?
Mbezi.
Mbezi sehemu gani?
Kibanda cha mkaa.
Ma?
Kibanda cha mkaa.
Kibanda cha mkaa. Samakuka. Samakuka ni nani?
Mwalimu wangu.
Eh?
Mwalimu wangu.
Mwalimu wako.
Ndio.
Unasoma?
Ndio.
Form ngapi?
Form 2.
Form 2.
Ndio.
Nataka unieleze ukweli. Hebu sogea. Umeingizwa kwenye chama cha Freemason.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Umefika kwa kuhani Musa mwonaji. Haleluya, glory.
Usinipinge, kwa sababu leo tunataka tukate mtandao wa Freemason.
Yes.
Na umeingia humo ndani.
Asante Baba. Asante.
Umeingia ingiaje? Nani aliyekuingiza?
Nimeitwa na mama.
Eh?
Huku nimeitwa na mama.
Nasema kwenye mtandao, sio huko kanisani, kwenye Freemason mtandao kule umeingia ingiaje?
Nimepelekwa na mwalimu.
Eh?
Mwalimu.
Samakuka.
Ndio.
Ndiye aliyekuingiza kule. Kwa sababu wakati unakuja hapa ninaona mwanamke mmoja anapita huku ndani anapuliza moshi mwekundu.
Yes. Jesus.
Huyu mwanamke ndio amekupa
Ndio.
awe mke wako.
Sijafahamu.
Eh?
Sijafahamu.
Anakuja wakati gani?
Usiku.
Eh?
Usiku.
Anakuja usiku.
Ndio.
Anakuja wakati gani?
Anakuja usiku.
Anakuja wakati wa usiku.
Ndio.
Akija anakuambia nini?
Nisipoweza kumaliza usajili itakuwa darasani nitakuwa sio vizuri tena kama nilivyokuwa mwanzo.
Onyosha maneno. Wanakuambia usipokamilisha usajili Freemason unakufa.
Ndio. Na maisha yangu yatakuwa sio mazuri.
Huu ni mtandao wa Freemason.
Yes.
Na leo tunataka kuuzima, kufuatilia mbali, kwa sababu tumeshaukamata.
Yes, Lord.
Tumeshaunasa.
Jesus.
Na wapo watu kadha wa kadha humo ndani wako kwenye hiyo mtandao.
Amina.
Leo yule joka kubwa ni lazima akatike vipande vipande.
Amina Baba, amina. Pigia Yesu makofi wewe. Yes. Ongeza makofi kwa Bwana.
Umesema aliyekuleta huku kanisani ni nani?
Mama.
Mama.
Ndio.
Yuko wapi?
Amekaa.
Hebu njoo. Ni mama yako mzazi. Uko form ngapi?
Form 2.
Form 2. Mnapoenda kule kwenye kile chama mnakuwa mnafanya nini? Wanataka kafara?
Hapana, ila kuna kiasi cha hela waliniambia nitakiwa nipeleke.
Walikwambia upeleke kiasi cha hela kama shilingi ngapi?
Ndio. 50,000.
50,000.
Ndio.
Ndio ujiunge kwenye chama chao cha Freemason.
Ndio nijiunge na
Ndio uweke kule kwao.
ndio.
50,000.
Ndio.
Wanataka kukupa utajiri au wanataka kukupa nini?
Mwalimu aliniambia mimi nyota yangu kubwa, kwa yani nikimaliza huo usajili nitakuwa na nafasi kubwa pale.
Utakuwa na nafasi kubwa kwenye chama cha Freemason ukimaliza usajili.
Ndio. Ndio.
Ni mwalimu ndiye anayekwambia.
Ndio.
Wakati niko hapa, kuna mtu amekuja humo anazunguka.
Yes. Amen.
Ndiye amesimamia huyu jini wa Freemason.
Yes. Amen.
Anasema kwamba huyu ameambiwa ameingia kule na anatakiwa mtoe mama yake kafara.
Amen.
Awe tajiri.
Yes.
Na aingie kwenye chama hicho. Na tayari walishamuingiza na wamempa mke jini kubwa sana.
Amen.
Hili jini unalionaje? Usoni unalionaje?
Kuanzia kifuani kwenda juu simuoni.
Unaona kuanzia chini kushuka chini, kuanzia kifua kushuka chini ni mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Njoo.
Yes.
Sema mtandao wa Freemason unakatiliwa mbali. Sema leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa wale wanaotuita sisi ndio Freemason, hawa si ndio wenyewe?
Asante Baba.
Wenye chama wenyewe ndio hao.
Wanakuja wenyewe.
Na Umeshanaswa.
Amina baba, amina sana.
Samakuka.
Yes.
Samakuka.
Yes.
Umenaswa. Umeshikwa.
Jesus.
Umekamatwa. Samakuka. Mzee Samakuka, umezaa watoto. Achia watoto wa mwenzako.
Yes.
Samakuka.
Yes.
Kamata. Samakuka.
Jesus.
Samakuka.
Yes.
Samakuka. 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 Moto na kuachia.
Yes.
Mweke juu, mwache msimamishe. Samakuka. Samakuka.
Yes.
Tunavunja mtandao wako wa kafara.
Yes.
Tunakata mtandao wa majini. Ndoa ya kijini, ndoa ya Freemason, tunaivunja, tunaikatilia mbali. Kuanzia sasa, nyota za hii familia unazotaka kuzimaliza, ukoo huu unataka kumaliza, kuanzia sasa tumekukamata, kuanzia sasa tunaukomboa kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana.
Mama njoo.
Asante Bwana.
Unaitwa nani? Joyce. Huyu ni mtoto wako?
Ndiyo.
Wangapi?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Unafahamu kwamba yuko Freemason?
Hapana, nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui? Na unafahamu kwamba wewe ndio unatolewa kafara?
Hapana, nilikuwa sijui.
Ulikuwa usifahamu. Umepata neema kuingia kwenye genge. Freemason Society. Lazima tuitikise. Lazima tuingoe. Unaiona, unaiona popote ulipo. Kama nyota yako inatumiwa na hao watu, popote ulipo. Kama damu yako inatumiwa na hao watu, popote ulipo. Kama maisha yako yanachezewa na hao watu, pesa yako imefungwa na hao watu, inarudishwa sasa hivi. Ile nyota yako inarejeshwa sasa. Freemason, anga la Freemason linatikiswa, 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 linatikiswa. Kila nyota iliyochukuliwa, kila kafara inayochukuliwa mwaka kwa mwaka kwenye familia yenu inakombolewa tayari, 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 tayari. Tayari kuna watu ambao mtandao umeshakamata mpaka kule nyuma, nyota yao ya ukoo wanakufa kwa ukimwi. Kumbe mmewachukua Freemason, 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 Freemason. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha nyota, rudisha fedha za huo ukoo, maendeleo ya huo ukoo mlioyafunga kwa kafara zenu. Mtandao wa Freemason, kama wameshika fedha zako, kama wameshika hela zako, kama wamekamata uchumi wako, wananaswa sasa hivi. Naona malaika anaingia kimkakati, malaika anaingia kimkakati, anafanya msako, kamata, kamata, kamata. Wameshanaswa, wameshanaswa, walioiba tayari, leta hapa, leta hapa. Unaua kila mwezi kwa kafara ya muda mrefu, kwa kafara ya muda mfupi. Leo umenaswa, leo umenaswa, leo umenaswa. Freemason, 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 Freemason. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Kamata hapa sikio. Waleteni vipofu wenye macho na viziwi wenye masikio.
Yes. Yes.
Yesu kazi mojawapo aliyoifanya ni kuwafurudishia watu masikio ya rohoni, wale ambao walikuwa hawana masikio.
Ndio. Yes. Yes.
Na hivi ninapozungumza, kuna watu ambao wanapokea sikio la rohoni.
Ndio. Yes.
Wachawi watakapokuwa kujadili kwenye vikao vyao na mipango yao, moja kwa moja sauti yao inakuja kwenye sikio lako la rohoni.
Ndio. Yes.
Na uwasambaratishe na kuwakatilia mbali saa hiyo hiyo.
Yes.
Sikio la rohoni limewafanya watu wamekuwa na maombi ya shabaha.
Ndio.
Wametoka katika kundi la kuonewa.
Amen.
Wamekuwa watu walioshinda.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Uliposikia, uliposhika masikio haya, kuna watu wana tatizo la kusikia.
Ndio.
Pepo la uziwi linatoka.
Ndio. Yes.
Uchawi wa sauti ulikuja kama ndege.
Ndio.
Kumbe ndio alikorogewa.
Yes.
Ulikuja kama mnyama, kama paka.
Ndio. Yes.
Unalia usiku.
Ndio.
Kumbe umetumwa umloge kwa sauti.
Yes.
Ninapoongea hapa, ninapozungumza hapa, ninapoongea hapa, ninapozungumza hapa, uchawi wa sauti.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Jini.
Yes.
Jini.
Ndio.
Uliyemvamia kutoka kwa sauti.
Yes.
Pepo.
Ndio.
Uliyemvamia kutoka na sauti.
Yes.
Uchawi.
Ndio.
Uliokuingia kwa njia ya sauti.
Yes.
Hivi sasa unatoka.
Ndio.
Kamata sikio, kamata sikio, kamata sikio.
Yes.
Namuona Yesu ameshuka, utaanza kusikia kama mungurumo kwenye sikio.
Ndio. Yes.
Ngurumo kwenye sikio.
Ndio.
Sauti ya ngurumo kwenye sikio.
Yes.
Tuwasaidie, tuwasaidie, tuwasaidie. Wale wachawi wanaokuita usiku.
Ndio.
Wale wachawi wanaokuamsha usiku.
Yes.
Wale wachawi wanaokuita usiku.
Ndio.
Sasa hivi.
Yes.
Sasa hivi.
Ndio.
Sikio lao linatobolewa.
Yes. Ndio.
Linachomolewa.
Yes.
Sikio la kichawi linang'oka.
Ndio. Yes.
Sikio la kichawi linang'oka.
Ndio. Yes.
Jini.
Ndio.
Jini.
Yes.
Jini. Anasikia sauti za nyoka.
Ndio.
Anasikia sauti za nyoka.
Yes.
Anasikia sauti za nyoka.
Ndio.
Anasikia sauti za nyoka.
Yes.
Anasikia sauti za mbwa.
Ndio.
Mbwa wanabweka.
Yes.
Usiku wa manane.
Ndio.
Roho ya mbwa toka kwenye maisha yako.
Yes. Ndio.
Roho ya nyoka toka kwenye maisha yako.
Yes. Ndio.
Achia masikio.
Yes.
Achia masikio.
Ndio.
Achia mwili wake.
Yes.
Uliingilia kwenye sikio, sasa umekamatwa.
Ndio. Yes.
Wakati ukiwa hapo, utasikia masikio yako yakikufunguka.
Ndio. Yes.
Na Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha.
Ndio.
Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha.
Yes.
Anakupa maelekezo mapya juu ya hali ya kiuchumi, juu ya hali ya maisha, juu ya hali ya familia, juu ya hali ya ukoo wako.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes.
Endelea kushika, shika masikio yako. Ndio. Ndio.
Yes.
Jini.
Ndio.
Jini.
Yes.
Jini.
Ndio.
Jini.
Ndio.
Jini. Toka kwenye sikio. Toka kwenye sikio. Toka kwenye sikio. Jini. Jini mbwa.
Yes.
Jini nyoka.
Ndio.
Jini ndege.
Yes.
Jini bundi.
Ndio.
Alisikia sauti ya bundi.
Yes.
Akarogwa.
Ndio.
Alisikia sauti ya mwewe.
Yes.
Sauti ya ndege.
Ndio.
Wanalia asubuhi asubuhi.
Yes.
Alfajiri alfajiri.
Ndio.
Ndani ya nyumba yake.
Yes.
Pokea sasa hivi mahali ulipo. Ondoka. Mzee uliyevaa t-shirt nyekundu hapo nyuma yako kuna mtu naona kama amevaa kofia au kitambaa. Wewe. Njoo, njoo, njoo. Sema Yesu Kristo. Ota. Una simu inaita.
Amina.
Au unaongea na simu usingizini.
Amina.
Ni alama ya simu ya rohoni.
Amen.
Au mawasiliano ya sikio la kiroho.
Amina.
Asante sana Bwana Yesu. Sikio.
Amina.
Ili kuliweka wakfu sikio lake liweze kusikia tu sauti kutoka kwa Bwana.
Amen. Amina.
Leo kuna uchawi wa sauti.
Amen.
Mchawi anaweza akaita.
Amina.
Akaita.
Amen.
Alfonsi.
Amina.
Ukiitika, umelogwa.
My Lord. Amina.
Ni uchawi wa sauti.
Amen.
Nasema amina popote ulipo.
Amina.
Ndio maana ni sharti tuyavushe masikio yako, tuyapeleke kwenye sikio la Roho Mtakatifu.
Lazima. Amen.
Manake ipokee usaidizi.
Amina.
Itoke kwenye level ya kawaida ambayo inapokea sauti za majini, sauti za wachawi ambazo ni za kukugandamiza na kuvuruga ufahamu wako na akili zako na kuvuruga mwelekeo wa maisha yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mtoto wako unajua haoni. Eh? Huyu sio mtoto. Fikiria unazaa mtoto miezi 9 tumboni. Mtu anakubadilishia, anakuachia kisanamu. Amina baba. Hakioni, hakisimami, hakikai. Mtoto wa kike anatembea na umri gani? Eh?
8.
Miezi 8, sio? Miezi 9. Lakini huu ni mwaka mmoja na miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi 3.
Ndiyo.
Hakai, hatembei,
Hasimami, viungo vinakakamaa, anajing'ata, mdomo unachimbika.
Mdomo unachimbika. Unaona mdomo wake? Unaona mdomo umekatika kabisa. My Lord. Pokea mtoto. Ni mtoto wa kwanza. Umeolewa?
Ndio.
Fanya mikono yako. Na kuapisha kwa jina lake Yesu Kristo kumrudishia binti huyu mtoto wake. Na kama hautamrudisha, hautakuwa hai, hautaendelea kuliona jua. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa
Mafuta haya, kuna mambo leo yanakwisha hapa kabisa. Sema tena amen. Naomba Yesu aniinulie mamilionea katikati yetu. Hebu sema amen. Kuna wale watatengeneza ajira kubwa.
Amen.
Wataajiri wengine.
Amen.
Kuna wale ambao watakuwa ni wakuu kwenye ngazi za viongozi.
Amina. Amina.
Ninaona vyeo vikipanda.
Ongeza makofi kanisa.
Zote sasa hivi za mafundisho ya Kuhani Musa utakuwa unapata hapa. CD ya wiki hii utapata wiki ijayo, CD ya wiki ijayo utapata wiki inayofuata. Wewe jiandae tu vizuri uponyaji wako mpaka nyumbani kwako, na Yesu akusaidie.
Mafuta ni kama vile unavuka mto Yordan au bahari ya nini? Ya Shamu. Hebu sema amen. Sasa usikanyage hivi tena ukarudia vile vile ambavyo umekanyaga, kwa sababu ni kuvuka, kuacha matatizo, shida, magonjwa na laana na mikosi. Kwa hiyo unapokanyaga pita moja kwa moja, na usipite kwa nyumba ya mtu yoyote. Nyayo yako ya kwanza ikanyage kwenye nyumba yako. Nyayo yako ya pili ni kwenye ofisi au biashara yako. Kama una biashara unaweza kupita ukakanyaga pale. Ukisha kukanyaga pale, hakuna mchawi wala chuma ulete anaweza kukanyaga tena pale. Na unapokwenda peleka ule upako, acha umbea, acha story, acha hadithi, Nenda na ushuhuda Yesu aliyoufanya hapa.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo yoyote atakayekuwa anakwamisha maendeleo yako, anaharibu nyumba yako, leo ndo mwisho wake, na akikanyaga hapo utamuokota upenuni kwenye nyumba yako.
Ndio,
Yes. Ni wa kwanza kuyavuka.
Amen.
Ili likutengenezee njia.
Amen.
Ukisha wakati unapoyajia, hakikisha unaomba.
Yes. Amen.
Mwambie Yesu, leo magonjwa yangu yanaishia hapa.
Amen.
Mikosi inaishia hapa.
Amina.
Umaskini unaishia hapa.
Amina.
Ufukara unaishia hapa.
Amen.
Laana zinaishia hapa.
Yes.
Uje ukiwa unaomba.
Amina.
Waimbaji, tuendelee. Wakati huo tuendelee kutunza uwepo wa Bwana mahali hapa anapoendelea kuwahudumia watu. Haraka haraka jamani, watu ni wengi na kila mtu.
Maombi